Kiasi cha mapungufu ni 300 mpaka 350 na ratiba hizo tunatoa. Ni kwamba sasa, je, huu upungufu unasababishwa na nini? Upungufu huu unasababishwa na mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza ni ukame ambao mkubwa nchi yetu imeupitia na nchi nyingi zinazotuzunguka zimeupitia. Maji hakuna, na sisi tuna vituo vingi vinatumia maji kuzalisha umeme. Ukiwa na kituo cha kuzalisha umeme cha maji, unakiruhusu kizalishe sana au kidogo kutokana na maji yanayoingia kwenye kile kituo. Mfano, kituo cha Kihansi kina uwezo wa kuzalisha megawati 180 kikiwa kina maji yamejaa na mashine zote ziko nzima. Sasa hivi mashine zote nzima, lakini Kihansi kinazalisha megawati 17. Sababu ya pili ambayo inasababisha upungufu ni matengenezo ya mitambo. Unajua hii mitambo ya kuzalisha umeme hii ina matengenezo lazima yafanyike kama gari, na matengenezo yake yamegawanyika katika makundi mawili. Kuna matengenezo kinga, alafu kuna major overhaul. Sasa kwenye uzalishaji wa umeme na mitambo yake kuna masaa, yani unaambiwa huu mtambo baada ya masaa fulani lazima ufanye matengenezo kinga, baada ya masaa fulani lazima ufanye matengenezo makubwa. Sasa yale masaa yakifika ni lazima ufanye hayo matengenezo. Kwa sasa tuna vituo ambavyo viko kwenye matengenezo makubwa na viko kwenye vingine kwenye matengenezo kinga. Kwa mfano, kituo cha Hale baadhi ya mashine ziko kwenye matengenezo makubwa. Kituo cha Ubungo 3 ambacho ni cha gesi kiko kwenye matengenezo kinga. Kituo cha Kidatu kuna mashine moja iko nje kwa matengenezo kinga.
TANESCO tunayaangaza maisha yako.